Mgeni rasmi anaenda kufungua zawadi yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Makamanda wa Yesu oye! Tukio lililopo mbele yangu ni la kuzindua album. Kwa nafasi hii niliyoipata sasa, sitaki kumaliza uhondo wa baadaye. Ninakwenda kuzindua albamu hii kwa shilingi 100,000 taslimu.
Wow! Piga makofi tena. Ongeza makofi na vigelegele. Kwa heshima kubwa kabisa, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi amefungua jezi hii. Bibi yetu imeshazinduliwa, iko tayari kuuzwa mahali popote dunia hii, Tanzania na nje ya nchi. Piga makofi na vigelegele.
Baba Askofu, nilipoingia mlangoni pale kuna vitu vitatu nimeviona. Moja, roho ikaniambia limebeba taswira ya uadilifu. Lakini la pili tunajifunza nilipoingia pale ni namna nzima ya malezi mnaolea vijana wetu hapa. Nitafanya mambo mawili kabla hajasimama. Nitachangisha fedha mwenyewe. Wale walioongozana na mwenyekiti kama wapambe wanapowanyanyua kuchangia, sura ya kwanza. Lakini sura ya pili, mwenyekiti kwa uzito wa chama alichotoka atasimama kusema ya kwake na kutamka chama hicho kinasema nini pia, na ndiye itaonyesha utofauti wa chama chenye nchi na chama kinachotafuta madaraka. Naanza na mwenyewe kama katibu, mimi nitaleta shilingi 200,000, lakini nimsimamishe kada kiongozi mkereketwa mfanya biashara Sylvester aseme neno juu ya watoto.
Nimefurahishwa sana hata kwenye hotuba yao kwamba wanafanya kazi ya uinjilishaji, lakini wanafikiria pia kuwatengeneza watoto kwenye maisha ya elimu dunia. Na mimi kama mpambe wa mwenyekiti, kwa niaba ya chama nitachangia hapa makashi shilingi 200,000. Na katikati ya mwezi wa sita tutaongezea 200,000 nyingine.
Makada wa CCM, asante sana. Kuna mama yetu hapa anayeongoza wanawake wote wa wilaya hii.
Mimi kama mama, hakuna kitu kinachonifurahisha kama ninapoona watoto wanalelewa katika maadili ya Kikristo yanayompendeza Mungu. Watoto, leo mmekusanya umati huu. Taswira hii mliyoionyesha leo isiishie leo. Kama mlivyopendeza leo na mioyo yenu na maisha yenu na siku zote mtakapokuwa mpaka mtakapokuwa wazee, muendelee kumpendeza Mungu kama leo. Binafsi naomba niwachangie watoto wangu shilingi 50,000.
Nitachangia shilingi 50,000.
Yesu asifiwe. Sisi kama vijana hatuna maneno mengi. Maneno ya sisi vijana ni vitendo. Mwenyekiti yeye ameahidi shilingi.
50,000. Na mimi naungana na mwenyekiti wangu 50,000, jumla itakuwa 100,000. Asanteni sana.
Sitakuwa na maneno mengi, wala sio kwamba hadi shilingi taslimu 30,000.
Sasa mimi naahidi kutoa 50,000.
Ni taifa la kesho. Tuna maafisa biashara hapa, naomba mniombee maafisa biashara ili waje kuwa kama mimi madamu. Haleluya! Ninaiwakilisha idara yangu ya fedha na biashara, tunaahidi 300,000.
Kwanza nimemwakilisha naibu katibu mkuu, amenituma nilete shilingi 250,000 taslimu, lakini ahadi yake yeye ni kukamilisha shilingi 500,000. Leo nitatoa 250,000. 250,000, naomba anayehusika aje azichukue ofisini kwangu. Atakapokuwa anakuja kuchukua hiyo 250,000 iliyobaki ya Mheshimiwa Dickson Nzunda kukamilisha shilingi 500,000, mimi kama mzazi ninayewalea hawa watoto na ofisi yangu ya elimu sekondari tutatoa shilingi 300,000.
Asante sana. Punga mikono kwa Yesu. Punga mikono kwa Askofu Kalinga. Punga mikono kwa uongozi wa kanisa. Punga mikono kwa kiongozi wa kwaya. Punga mikono kwa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kipara hoye. Mimi hoye. Ndugu wapendwa na Wakristo wa kanisa hili, kwa majina naitwa Bwana Twaha Masud, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Momba, lakini mgeni rasmi wa shughuli hii ya leo. Hongereni sana uongozi wa kanisa, sherehe zimefana kweli kweli. Makofi kwenu na tumshangilie Kristo. Shughuli iliyofanyika hapa si ndogo, ni kubwa kweli kweli. Lakini katibu wangu ameshanisafishia njia. Ndugu waumini wa kanisa hili na wageni waalikwa wote, sijui fadhila zangu niseme namna gani, lakini nikiri kwenu mmeitendea haki ilani ya uchaguzi ya CCM. Mngeishia kuimba kwaya, msingefikiria shule, lakini kitendo cha kufikiria shule muonyesha mapana ya ulezi. Kitendo cha kununua uwanja muonyesha namna gani mnathamini, lakini mna mikakati inayotambulika. Hongereni sana watoto wazuri, mmependeza. Anayewaonea wivu ni shetani. Tumlani shetani kwa jina la Yesu alaaniwe. Lakini kama alivyosema katibu, nianze na mchango wangu kwanza. Unajua leo sio mbwembwe. Leo watu wanahitaji hela. Leo watu wanahitaji hela. Leo watu wanahitaji watu wajenge shule, mambo yaendelee, mambo yaendelee. Oye! Mimi kabla sijasema mengine ya cheo changu, na mimi naye ni mtu, si ndio jamani? Kwa nini sitoe sadaka? Niseme siseme? Watoto wamenifurahisha uniform walizovaa. Nilitaka ninunue CD kwa pesa kuliko wote humo ndani. Sare walioivaa hao watu, sitaki mniambie shilingi ngapi, lakini kesho Jumatatu na utaka uongozi, kwa maana kiongozi anayeshughulika na michango aje ofisi za Chama cha Mapinduzi pale Achukue 200,000 kwa ajili ya uniform. 200,000 hii itakayochukuliwa ni kazi ya kanisa. Unajua kuna jambo linanikereketa, niseme siseme? Askofu wetu Askofu Kalinga mimi namfahamu, lakini kwa ujio wangu humo ndani mmeniheshimisha, mmekiheshimisha Chama cha Mapinduzi. Ninaomba ushirikiano huu uendelee, usikome leo. Lengo letu ni kuendelea kama tunavyojitambulisha. CCM sio chama cha uchaguzi. CCM sio chama ambacho leo uchaguzi ikiisha hakionekani tena, kipo siku zote. Kipo siku zote kwa sababu kazi yetu kubwa ni kuisimamia serikali. Unapoiona serikali ujue CCM iko nyuma. Kwa hiyo ninaongea haya kwa kusisitiza, tumebeba wajibu mliobeba katika kujitumikia sisi wenyewe. Hii nchi ni ya kwenu, ni ya sisi sote. Kila mtu ana sababu na ana haki ya kuvuna matunda ya taifa lake. CAG oye! Kalivale oye! Mnatisha. Mungu alivyoinua leo aendelee kuinua kesho na siku zijazo. Kwa sababu ya muda, ninaomba nimalize la mwisho. Maanake unaweza ukajisahau hapo kwanza kuhutubia, ukahutubia yale mengine yanayowahusu wengine. Leo nataka tufurahi, tumfurahie Mungu, tufurahie upako wake. Yesu atuongoze. Tumsifu Yesu Kristo. Kama Chama cha Mapinduzi, baada ya kupata mwaliko huu, nitangulize shukrani kubwa kwa uongozi wa kanisa kwa kuonyesha kwamba sisi tupo. Naomba niwaambie, barua tulivyoipata tulipokea kwa unyenyekevu mkubwa sana. Chama cha Mapinduzi chama kubwa. Unamwona Dr. Magufuli anajenga mareli, ananunua madege, anajenga mavituo vya afya, anajenga mashule. 50,000 kitu gani? Piga makofi kwake. Milioni 50 kitu gani bwana? Niseme siseme? Sijui niseme. Baba mchungaji, kwa kibali chako, kwa kibali chako mimi na shida kwanza na 200,000, kwa maana ya kuwapa hawa wamenikuna. Wamenikuna walipokuwa wakitoa pesa zao pale, hali ya kuwa wao ndio wali wanaochangiwa pesa. Nikasema hivi naweza nikaiga kweli staili yao, mnatisha. Sasa mimi nataka 200,000. Nataka nione mnataka nitoe milioni 50 au nitoe pungufu. Sasa kama ni zote, mimi nahitaji 200,000, 100,000 naanza mimi, 100,000 itafutwa huku. Nikipata 100,000 na mimi natoa 100,000, tunawakabidhi watoto, au sio?
Mheshimiwa Diwani, yaani ushereheshaji wangu wa leo umekuwa mwepesi, sababu watu wa Kilula ni wepesi. Hebu nipigeni makofi na vigelegele. Haki na kuzidi, naomba nikukabidhi baba ufanye kwako.
Haya ni mashindano, mashindano hoye. Nataka nitangaze mshindi. Mshindi yani Na tuliowakuta humu ndani kwenye nyumba ya Mungu, nitangaze sitangaze? Mshindi ni CCM. Naomba nitangaze kama ifuatavyo. Wote tuliowakuta humu ndani, michango yote tuliochanga, kreti ya soda, mbwembwe nyingi, mara unatuza, unafanya nini, ni 1,870,000. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Lakini pesa zilizopatikana kutokana na mgeni rasmi, yeye wapambe, kwa namna walivyokuja. Unajua ukituona unatuangalia kimzaamzaa, si ndio? Lakini tunatisha, tumewagaragaza, tumepiga 5,200,000. Kwa hiyo pesa hizi 5,200,000 ukijumlisha na pesa mlizochanga nyinyi, pesa zote zilizochangwa humu ndani kwa cash na kwa ahadi zote kwa pamoja ni shilingi 7,070,000. Piga makofi. Kwa hiyo kwenye pesa zote hizi zilizopatikana, Chama cha Mapinduzi, ahadi zote na cash peke yetu ni 5,200,000. Hatujajumlisha hii ya watoto, ya nguo 200,000, hatujajumlisha hiyo, inatoka kwingine. Kwa hiyo baada ya kusema maneno haya, ndugu zangu, nimefarijika sana, nimefarijika sana mimi kwa niaba ya wenzangu ambao tumeongozana huko ndani, yaani wapambe wa mwenyekiti, lakini na nyinyi pia mmetufariji sana. Tunawashukuru sana kama Chama cha Mapinduzi, lakini tunaushukuru sana uongozi wa kanisa hili. Pesa zote hizi zilizoahidiwa, tarehe zilikuwa zikitajwa. Tunachosubiri ni ushapu wa mkusanyaji wa pesa. Sisi kazi yetu ya leo ilikuwa ni kutangaza mnada wa kuhakikisha hii pesa inapatikana, lakini ombi na agizo kwa serikali yetu sisi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inawakilishwa na viongozi hawa waliokuja wa serikali. Tuna waheshimiwa madiwani, lakini kuna viongozi ambao wamewakilisha naibu katibu mkuu, kuna kiongozi hapa wa elimu sekondari, nafikiri naeleweka vizuri. Ombi letu tulionalo na maelekezo tunayowaagiza, wapeni kipaumbele kanisa hili kutokana na mikakati mizuri walionayo ya kuhakikisha si wana kanisa ama waumini wa Kikristo, lakini wananchi wanapata huduma ambazo wao wanazianzisha. Naomba nikabidhi cash iliyopatikana hapa kwenye pesa tulizozitangaza 7,070,000, hatukujumlisha shilingi hii 500. Kwa hiyo imeongezeka. Mungu atubariki sana. Kwa hiyo imekuwa ni 7,070,000 na shilingi 500. Naomba kukabidhi.
Tunashukuru sana kwa ajili ya jambo hili ambalo tumefanikisha na tumefikia hatua hii. Asante sana kutusaidia. Lakini pamoja na mchango wa mwenyekiti au mgeni rasmi, nafikiri kikubwa zaidi ni kufahamiana. Nilikuwa siwafahamu, lakini kupitia shughuli hii tumefahamiana, ingawa wakati mwingine hatujakaribiana sana, lakini Ni kanisa ambalo linajitegemea ndani ya kanisa kuu. Kwa hiyo tuna mchungaji ambaye anahusika na kanisa la watoto. Kwa hiyo wamekuwa na maono yao na mipango yao kama mnavyoona sasa. Wametafuta uwanja kwa gharama zao, wameshirikisha wazazi, lakini hayo ni maono yao. Alafu pia tuna shule ya chekechea iko hapa, na kuna jengo ambalo ni kanisa kwa ajili ya watoto iko hapo. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwamba mmetusaidia kuiwezesha miradi, na wamefanya mipango yote hii mpaka kurekodi kanda, na mimi kwangu ni geni. Kwa hiyo nawapongeza mchungaji wa idara na walimu wote mnaoshirikiana na wazazi ambao wamechangishwa kwa namna moja ama nyingine ili kufanikisha jambo hili. Hebu tupige makofi kwa ajili yenu rasmi. Umenisaidia kanisa. Mungu akubariki. Naomba Mungu akubariki pamoja na wapambe kwamba kazi hii mmeiboost. Kanisa peke yangu, kanisa tusingeweza, lakini mchango wenu huu najua utafanya mambo makubwa na elimu. Ninawashukuru sana. Labda kwa kuwa yuko mchungaji hapa aseme mawili matatu kwa shukrani.
Nitoe shukrani nyingi sana. Naishiwa maneno ya kuongea zaidi ya baba yangu huyu aliyoongea. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Tulianza kwa maombi, tufunge kwa maombi. Tuombe. Baba yetu uliye mkuu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.